Vipi?
Bana, niko fresh kabisa.
Uko vizuri?
Niko poa fresh.
Nitegemea nione uzi wa mwananchi.
Bana, uzi wa mwananchi kutokana na mazingira si ndio nimefika. Yaani kutokana baada ya kuwa nimefika nimetoka humu uzi wangu ulikuwa mchafu. Ila baada ya kufika hapa nikasema bana, ngoja nitinge hata unaofanania, si unajua? Lakini nachukua muda si mrefu.
Unachukua muda si mrefu.
Niko Bana, tiketi kama kawaida nishakata na niko vizuri, nimejiandaa, najua kabisa leo lazima watu wale hata mbili au tatu hivi kwa sababu tunajikubali tuko vizuri.
Ushakata tiketi. Mbona kibabe sana mwanangu?
Hiyo inaeleweka kwa sababu kutokana na mazingira mwenyewe, si unajua Yanga ndo chama lao, chama kubwa. Kwa hiyo lazima uhakika kutokana na mazingira, sisi tuna uhakika, yani tunajiamini 100% kwa sababu kama hao wenyewe wamepita kwa magumashi tu.
Wamepita kwa magumashi kivipi?
Si unajua? Inajulikana, yani inajulikana kabisa kwamba wamepita kwa magumashi, lakini kutokana na mazingira, kwa sababu washajaa kwenye mfumo, lazima tucheze nao, si unajua?
Kwani mlikuwa mnawajaza nao wamejaa?
Ndio tulikuwa tunawahitaji sisi, na kama tulivyokuwa tunataka na wenyewe ndio imekuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo kutokana na mazingira kama ni hivyo, inabidi tuishi nao baadaye hapo.
Wanasema wanakuja kulipa kisasi, yani vile ambavyo mliwafunga na kuwafunga na kuwafunga leo wanarudisha.
Hamna, Simba ni wetu tu kila siku. Yaani kutokana na mazingira hawa shamba ni wa kwetu. Na sisi kila siku ni wachumba wetu na tunaishi nao leo, tunawapiga kama kawaida.
Simba ni wenu?
Ni kipigo ambacho tutawapiga leo hawatuamini. Alafu tena tunawapiga leo, alafu tunawapiga na tarehe 3.
Ah bana, inawezekanaje hiyo?
Bana, mbona hilo jambo liko wazi na inajulikana kabisa. Yaani ishapitishwa. Yaani leo tunawapiga kwa sababu leo naamini rais hadi mheshimiwa rais atakuwepo, kwa hiyo tutawapiga mbele ya rais kabisa.
Na tarehe 3 pia bado mnawatamani.
Kama kawaida hao ni wetu tu, hawezi kupindua.
Mbona wanasema sasa hivi wako vizuri, yani kikosi kipo imara zaidi.
Hapana, Simba sasa washaikuwa vizuri lini? Hata wewe unajua wako vizuri tangu lini?
Kwamba hawajaikuwa vizuri wao?
Hawajaikuwa vizuri hata siku moja mama. Wewe mwenyewe si unajua hawajaikuwa vizuri hata siku moja.
Acha basi.
Kwa hiyo kutokana na mazingira lazima tuwapige. Yaani hiyo inajulikana. Yaani sitaki kuongea sana, hiyo inajulikana.
Wanasema Chama ni kama kazaliwa upya.
Hapana, sasa Chama akazaliwa upya wapi? Kutoka wapi? Tulikuwepo naye tukaona hana kipaji, kiwango kimeshuka, tukamrudisha kwao. Yaani si unajua kama vile tukatafuna Big G afu tukaitema, wakaichukua wao.
Kwa Chama mmetafuna Big G.
Alafu tukaitema wakaichukua wao. Kwa hiyo kutokana na mazingira yao sisi ni wetu, tunajioni kama kawaida kipigo kinawahusu.
Kwa tutegemee zile pasi za Okello, Dube, Max.
Yaani hapo mimi nahisi tusiwapige nyingi kwa sababu leo tutawapiga tu mbili alafu tutawatunzia tatu za tarehe 3.
Kwamba
Tutawapiga mbili alafu tutawatunzia tatu za tarehe 3.
ndicho ambacho mmewapangia.
Mbili alafu tatu za tarehe 3.
Wananchi mnajiamini.
Bana, sasa tuko vizuri kwa sababu timu yetu sisi inajikubali na tuko vizuri. Wewe mwenyewe si unaona timu kikosi unaelewa kabisa. Mimi najua hadi wewe mtangazaji unajua Yanga tuko vipi.
Nikushukuru sana sana baadaye.
Bana fresh.